Kwanza nimpongeze mbunge kwa utekelezaji wa ilani wa jimbo la Kinondoni. Yapo mambo, Mheshimiwa Waziri, ambayo inabidi serikali kuu mtusaidie kuyasukuma, kwa sababu muda haupo na tunahitaji msukumo mkubwa. Kwa hiyo nami nikupongeze na kukushukuru Naibu Waziri kwa kuja wilayani kwetu. Nikukaribishe sana, na hiki ni kikao cha kazi na hii ni ziara. Kwa hiyo mimi nisicheleweshe sana. Niseme tu kidumu Chama cha Mapinduzi, na niwapongeze kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi nitakuwepo kwenye ziara yote mpaka mwisho. Asanteni sana, na niseme kazi iendelee.
Nishukuru na serikali kwa kukubali uwepo wako leo katika manispaa yetu hii ya Kinondoni, hususan katika jimbo la Kinondoni. Unakumbuka maombi tuliyafanya wakati nikiuliza maswali kadhaa pale bungeni na nikikuomba uje utembelee katika jimbo letu uweze ukaona zile changamoto ambazo tuko nazo. Nashukuru kusema ulitukubalia, na kwa maana hiyo leo uko na sisi ili baadaye tufanye ziara ya kwenda kuangalia hizi changamoto. Nakushukuru sana na hongera sana kwa kazi ambayo mnaifanya sasa. Kule bungeni nataka niwaambie tu waheshimiwa madiwani, sisi si vizuri kulisema, lakini nataka nizungumzie kwamba sisi waheshimiwa wabunge tunafarijika sana kufanya kazi na Mheshimiwa Silinde. Na hata tulivyokuja Dodoma wakati fulani kwenye ujumbe wa waheshimiwa madiwani walikuja kutembelea, nikakuomba kama unakumbuka pamoja na waziri kwamba naomba audience na waheshimiwa madiwani, wala huja sita. Tukaenda tukakaa pale zaidi ya saa moja, nafikiri masaa moja na nusu au masaa mawili kusikiliza shida za Kinondoni, na nyingine zikapata ufumbuzi pale pale na nyingine zikaja zikapatiwa ufumbuzi baadaye. Jambo hili limewafanya waheshimiwa madiwani hawa wa Kinondoni pamoja na wananchi wa Kinondoni kuwa na imani kubwa sana na wewe pamoja na serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri. Serikali imekuwa sikivu sana. Mimi kwa upande wangu ni moja kati ya viongozi ambao nimekuwa na changamoto nyingi sana kwenye jimbo, lakini nataka niwaambie kwa dhati ya nafsi yangu, na sisemi hivi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri yupo hapa, hapana. Nasema haya kwa ukweli kabisa kwamba serikali imekuwa ikinisikiliza sana katika kutatua kero za wananchi wa Kinondoni. Hata ukanifanyaje, hii ziara yako Mheshimiwa nilitangaza katika makundi mbalimbali na nikawaomba wananchi wanishauri ni wapi tumpeleke Mheshimiwa Naibu Waziri akajionee mwenyewe, kitu ambacho hakijafanyika katika jimbo letu hili, kwamba wananchi wamehusishwa kuweza kutambua kero zao na wapi serikali itoe kipaumbele. Wananchi wamefurahi sana, na nataka nikwambie Mheshimiwa, hii ziara tunakwenda kufanya ni sehemu tu ya maoni mengi ambayo tumeyapata, lakini kwa kiasi kikubwa ziara hii ina represent maono ya wananchi wa Kinondoni. Hatukuifanya sisi au kama mimi kama mbunge kusema kwamba nikupeleke mahala fulani. Tulikwenda kule kwenye changamoto nyingi sana. Sasa sitaki nizungumzie zile changamoto hapa kwa sababu tutakwenda kuziona, lakini niruhusu nisemee mambo ya kiujumla. Miezi kadhaa iliyopita serikali ilisimamisha baadhi ya miradi ya kimkakati. Kwa mfano uwanja wetu wa mpira ulioko kule Mwenge, kuna matatizo ambayo serikali iliona inataka kuchukua hatua, lakini vile vile kuna soko kule Mwenge, soko kubwa sana kwa sababu kule ni eneo ambalo lina wafanyabiashara wengi sana, lakini vile vile ofisi yetu hii hapa. Sasa ningeomba uniruhusu nitoe ombi kwa serikali kwamba utakaporudi huko mjaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kuruhusu hii miradi ikaendelea na hizo taratibu nyingine ambazo serikali inataka kuchukua ikaendelea nazo, lakini Hii miradi isiweze kusimama kwa sababu ina impact kubwa sana katika uchumi wa Kinondoni kama manispaa, lakini impact kwa uchumi wa wananchi wa Kinondoni. Nakuomba sana mheshimiwa, hilo ulichukue katika moja ambayo mambo mengi ambayo utayachukua, lakini hilo nalo ulichukue. Sasa mengine tutayazungumza kadri tutakavyokwenda katika ziara yetu, lakini pia nikushukuru na upelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kukubali yafuatayo. Kwanza, mradi mkubwa wa mto Msimbazi. Mto ule unawatesa watu wengi sana kule Kigogo, na imewekwa katika bajeti, na wewe mwenyewe ulinijibu katika swali kwamba mradi unakwenda kuanza Julai. Nataka nikupongeze na kuishukuru sana serikali, lakini vile vile nikaweka ombi kwamba kuna mto mmoja kule unasumbua sana, unaitwa mto Kibangu, ule unawatesa sana wananchi, na tukaleta maombi kwamba serikali iangalie uwezekano wa kuchepusha yale maji ya mto Kibangu yaende kwenye mto Msimbazi, sio mbali, ni karibu, utakwenda kupaona, ili kuwanusuru wananchi walioko katika mto Kibangu ambao ni maeneo ambayo yanapata mafuriko mara kwa mara. Lakini vile vile leo utakwenda kuona mradi mkubwa ambao serikali imewekeza kwenye mradi wa mto Ng'ombe ambao umetesa sana wananchi wa Magomeni, wananchi wa Tandale, wananchi wa Ndugumbi, maeneo ya Kijitonyama vile vile na Makumbusho unajengwa, lakini kuna kusuasua. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri ukatunasue kwenye tatizo hili ambalo mjenzi wa pale anatakiwa amalize mwezi wa 12, lakini dalili hazionekani hivyo. Bahati nzuri meneja wa TARURA yupo, utakwenda kutusaidia. Lakini vile vile kwa umuhimu mzito, tuna dispensary yetu kule Makumbusho. Dispensary hii imeanza siku nyingi kujengwa, lakini dispensary za nyuma zimemalizika na zinatibu watu. Makumbusho mpaka leo bado. Tunahitaji ukatusaidie tujikwamue katika tatizo ambalo tuko nalo, ili dispensary ile iweze kufunguliwa na wananchi waweze kupata huduma. Baada ya kusema hayo, mengine tutazungumza kadiri tutakavyokwenda.
Tu ya kwenda kusaidia wananchi wa jimbo la Kinondoni. Mimi sina mambo mengi sana leo, isipokuwa jukumu langu kubwa ni kuja kutembea na kujionea changamoto za wananchi wa jimbo la Kinondoni. Ninafahamu kabisa kwamba ninahitaji kufanya ziara katika mkoa mzima wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kuziona hizo changamoto. Zipo ambazo tutapeleka ushauri serikalini, zipo ambazo tutazipatia ufumbuzi hapo kwa hapo, lakini lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba lazima serikali ijue jinsi ambavyo tutakabiliana na hizi changamoto za wananchi. Sasa pamoja na machache, naweza kusema kwamba na hapa najua kuna madiwani na wataalamu, nyinyi wote ni viongozi. Hawa ni viongozi wa kuchaguliwa, hawa ni viongozi kutokana na nafasi zao kwa kuajiriwa na serikali, na hawa hawawezi kutimiza wajibu wao pasipo madiwani. Na sisi huku madiwani, maanake na mimi ni diwani, hatuwezi kutimiza wajibu wetu bila wataalamu. Kwa hiyo ni lazima sisi wote tufanyeje? Tushirikiane.